Sio mpango wa awali wa Mungu. Ndio topic yangu siku ya leo. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, Biblia inasema kwamba Mafarisayo wakamjia wakamuuliza, je, inawezekana mtu akamwacha mkewe kwa sababu yeyote? Ndiposa Yesu akawaambia kwamba Musa aliwaruhusu kuacha bibi zenu kwa sababu ya uzinzi, kwa sababu alipoangalia aliona kwamba mko na ugumu wa mioyo, lakini haikuwa hivyo tangu mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ambayo leo hii yanafanyika, lakini sio kusudi la Mungu. Mungu hakuwa amepanga hivyo kuanzia mwanzoni. Mungu hakuwa amekusudia yakuwe kama vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tusome katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza na mstari wa 28. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni muongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkaitawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akawa amepea Adamu na Hawa uwezo wa kumiliki, uwezo wa kutawala katika anga, kutawala katika maji na kutawala katika nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio sababu shetani alipoona kwamba wamepewa uwezo wa kutawala, akaja akawadanganya, wakakula ile tunda. Baada ya pale ndio pale walikosa mamlaka ama wakakosa ule uwezo wa kutawala ndege wa angani, samaki wa baharini na vyote vitambaavyo katika nchi. Baadaye ndio ukisoma, baadaye utakuja kupata kwamba shetani ndiye alikuja kumiliki ule uwezo, kwa sababu alikuwa amehamisha mamlaka kutoka kwa Adamu na Hawa ama kutoka kwa wanadamu akaileta kwake mwenyewe. Ukisoma katika kitabu cha Waefeso, kata tusome katika kitabu cha Waefeso mlango wa pili na mstari wa kwanza inasemaje? Mlango wa pili mstari wa kwanza, tuanzie wa kwanza. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuzifuata kawaida za ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga. Unaona, shetani amebadilishiwa jina. Alikuwa anaitwa joka, lakini anaitwa mfalme anayetawala katika anga, kwa sababu alikuwa amechukua mamlaka yale ambao Adamu na Hawa walikuwa wamepewa ya kutawala katika anga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio Yoshua kuja tukumbushe kwamba tunawafaa kutawala katika anga. Ndio sababu unaona kwamba alikuja akasimamisha jua. Ingawaje watu wanasema alisimamisha jua, lakini alisimamisha dunia. Kiingereza kinasema kwamba earth revolves around the sun. Kwa hivyo dunia ndio inazunguka jua, lakini jua huwa ina remain kuwa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. So Yoshua akatukumbusha kwamba tunafaa kuwa tunatawala katika anga. Pia baada ya kuwa Adamu na Hawa wamefanya dhambi, wakawa wamenyang'anywa mamlaka ya kutawala. Wakawa wamenyang'anywa mamlaka ya kutawala katika nchi. Na ndio sababu unaona kwamba leo hii ukienda kwa msitu, simba atakukula, kwa sababu hauna ile mamlaka. Zamani Adamu alikuwa anawaamuru hao wanyama na hawakuwa wanaweza kumfanyia chochote. Lakini leo hii ukienda kwa kichaka ama ukienda kwa pori, watakukula wale wanyama, kwa maana hauna mamlaka. Mamlaka iko katika mikono ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, tusome katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 12 na mstari wa 12. Tusome katika hicho kitabu. Nasemaje? Nasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao umo, ole wao nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache. Baada ya kuwa shetani sasa ameshuka duniani, akakuja akatawala. Na ndio Biblia inasema kwamba ole wenu mnaokaa katika nchi na bahari, kwa maana ameshuka ibilisi. Baadaye ukiangalia Biblia inasema kwamba ambao ndani yao Mungu wa dunia hii, shetani anaitwa Mungu wa dunia hii katika kitabu Ukisoma katika wakati wako, shetani anaitwa Mungu wa dunia hii, kwa sababu aliposhuka na baada ya kuwa amemdanganya Adamu na Hawa akamiliki yale mamlaka, alikuja akatawala duniani, akatawala anga na akatawala pia katika nchi na akatawala katika maji pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio sababu ukienda katika maji utapata kwamba wanaitwa majini. Na Yesu ndio atukumbushe kwamba tunafaa kuwa watawala katika maji. Siku moja akatembea juu ya maji. Siku ingine akakusanya samaki. Akina Petro akakuja wakatega wale samaki, ili atuonyeshe kwamba tunafaa kutawala hata katika maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii nataka ni kuamuru ya kwamba kila chochote kilichotolewa kwako kikarudishwe na shetani, na anga yako iliyomilikiwa ukapate kuimiliki wewe. Ile mamlaka ambayo unafaa kutawala, kumiliki katika nchi upate kuimiliki katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukiangalia watu wengi ni kwamba ukweli wametawaliwa. Watu wengi wametawaliwa. Leo hii ukiangalia ni kwamba shetani akitaka auwe watu atatuma virus, kirusi. Kirusi ambao ni mnyama kabisa ambaye aliumbwa na Mungu. Ama atuma bakteria, ama anatuma mbu tu anakuuma. Unaona mtu anakufa kwa sababu yule mtu ana mamlaka ya kutawala yule mbu. Lakini shetani ndiye ako na uwezo wa kumtawala yule mbu na kutawala wale wanyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tusome maandiko ya mwisho katika kitabu cha Warumi mlango wa 8, Warumi, kitabu cha Warumi mlango wa 8 na mstari wa 19. Inasemaje? Inasema, kwa maana viumbe vyote pia wanatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa maana viumbe wote pia walitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini. Mstari wa 21, kwa kuwa viumbe wenyewe nao vitawekwa huru kwa kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si eti kwamba hao wanyama ama hao viumbe wanatamani sana kutawaliwa vile wanatawaliwa na shetani, ati wanatumwa waende wakaume mtu. Hapana, huwa wamewekwa katika ubatili, wametiishwa. Sasa wanangoja wakati ule wana wa Mungu watafunuliwa, na tayari wana wa Mungu wamefunuliwa, ni vile hawajajielewa, hawajaelewa asili yao, hawajaelewa ya kwamba Biblia inasema kwamba bali wote waliompokea aliwafanya kuwa wana wa Mungu. Leo hii yote ambaye aliyempokea Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na ndiye anangojewa na hawa wanyama ili akuja waokoe katika mateka, kwa maana wawekwa katika mateka. Wameamriwa kwamba waende waue watu. Kama ni mbwa anaambiwa enda, anatumwa na shetani, enda ume mtu. Kama ni kirusi cha corona, kama ni bakteria, kama ni minyoo, zinaamuriwa na shetani kwenda kudhuru watu. Hazi eti kwamba wanapenda hivyo, lakini wanaamuriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanangoja kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu wamefunuliwa ndio, lakini hawajajielewa. Hawajaelewa kwamba sio mpango wa Mungu kutawaliwa. Sio mpango wa Mungu kutawaliwa na hao wanyama. Sio mpango wa Mungu ukienda kwa pori ati simba lazima akukamate akuue. Sio mpango wa Mungu ati kwamba unafaa utawaliwe duniani, lakini we mwenyewe ndio uko na asili ya kutawala. Ni vile shetani aliiba kwa Adamu na Hawa. Kwa hivyo ukijua hivyo, najua utapiga hatua na kutafuta kile chako ambao shetani aliiba. Sio mpango wa Mungu. Haikuwa hivyo tangu mwanzo. Tafuta asili yako, na ukiipata hapo ndio utaelewa kwamba uko na uwezo mkubwa sana hata kuliko shetani. Barikiwa.